Binadamu ni kiumbe cha mwisho kuumbwa. Mwenyezi Mungu kaumba kila kitu kakitengeneza sawa sawa, alafu ndo kamleta binadamu. Kwenye Biblia imeandikwa Mungu alimuumba Adam kama bwana harusi. Unajua kama bwana harusi maana nini? Kwani mkiwa kwenye shughuli hapa bwana harusi anakuja mwanzo, anakuja mwisho? Yeye anakuja mwisho, maana yake ndio shughuli imeanza. Sasa bwana harusi kaka kitako anasubiri nyewe alikwa. Mmekuona wapi mbwana? Itifaki ya uongozi inasemaje? Mgeni rasmi anakuja mwanzo, anakuja mwisho. Watu wote washakaa kwenye maeneo, ndio anakuja mgeni rasmi. Kwani hii dunia si imeumbwa mgeni rasmi wa ulimwengu nani? Adam, inni jailu fil ardi khalifa. Kwa hivyo vyote vikae tayari. Yeye akiingia vyote viko sawa sawa. Kwa hivyo hata mnazi, muembe, sijui nini, vyote si ndio vitu atakavyovitumia. Vyo vishakaa sawa sawa, ndo anaingia yeye bwana mkubwa. Kwa hivyo vitu vyote vimeumbwa kabla yetu. Lakini sisi binadamu tunafikiri kama vile sisi tulikuja mwanzo. Sasa wewe umekuja mwanzo kabla ya kuumbwa hewa, ungeishi vipi sasa? So oksijeni imeumbwa kabla yako ili ukija uweze kuivuta. Sasa wewe umbwe, halafu maji yajaumbwe baada yako, ulipokuwa na kiu ungekunywa nini? Kwa hivyo ina maana mpaka maji yameumbwa kabla yetu sisi, mpaka moto umeumbwa kabla yetu sisi, kila kitu kimetengenezwa, sisi ni wa mwisho ndio watawala. Lakini tunavyojifanya utafikiri sisi ndio wa mwanzo, mpaka majini wamekuja kabla yetu. Basi wal janna khalaqnahu min qabl, na jini tumemuumba hapo kabla. Anakusudia jamii ya majini tumeiumba hapo hapo kabla. Min qabla, yani kabla ya kuumbwa binadamu. Wal janna khalaqnahu min qabl, tena min nari samum, katika moto mkali, kutokana na moto mkali. Nari samum ni moto mkali, ule mvuke wa moto, sehemu ya juu ya moto. Kama hapa umewasha moto mwingi, alafu ukaweka mkono juu hapa, hujaugusa ule moto, hapa katikati utaungua hapa. Lakini ukiungua moto, mbona haujafika na mimi naungua? Kile kinachounguza pale ndio kinaitwa samum. Ukenda bakery, kuni zinawekwa huku, alafu mikate inawekwa huku. Kule kwenye kwa mikate, tia mkono uone utakachokihisi. Lakini hakuna moto pale, wote unaowaka. Kuna samum, mvuke wa moto mkali. Ile ndio nari samum, kwa moto wa mvuke. Jini kaumbwa kwa moto wa mvuke. Ndio kuna mtu mmoja alisema, sasa hawa wakiingia motoni wataungua vipi? Na wao wameumbwa kwa moto wa mvuke. Nikamwambia swali la kwanza ukuwa ujiulize wameumbwa vipi kutokana na huo moto wa mvuke, halafu ndio uulize wakiingia motoni wataungua vipi? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua alichokitengeneza na anajua namna ya kukishughulikia, haitomshinda hata kidogo hiyo. Na Waarabu wana methali wanasema, idha lam tajidi nar ma taakuluha akalat nafsaha, moto ukikosa cha kukiunguza hujiunguza wenyewe ukajimaliza. Na ndio maana moto unaweza kuweka hapo na kuni, ukimalizika kuni zikimalizika na ule moto utakwenda mwisho na wote utamalizika. Kwa hivyo moto nao unaungua katika namna yake. Waljanna khalaqnahu min qablu, na jini tumemuumba hapo kabla, min nari samum, kutokana na moto mkali, moto wa mvuke. Wazee wa zamani wanasema ulimi wa moto, wameita ulimi, lakini moto wa mvuke. Na ndio maana inakuwa sasa sisi wanadamu na majini tuna nature, maumbile tofauti, kwa sababu jinsi walivyoumbwa wao na jinsi tulivyoumbwa sisi ni mambo mawili tofauti. Na ukishatofautisha material katika kutengeneza vitu, basi bila shaka vitu vile vitakuwa vina nature au maumbile tofauti. Hizi nguo tu iliyotengenezwa kwa sufi na iliyotengenezwa kwa pamba zinatofautiana. Iliyotengenezwa kwa plastiki inakuja tofauti, iliyotengenezwa kwa chuma inakuja tofauti. Kwa hivyo na sisi tumetengenezwa kwa material tofauti, basi tuko tofauti. Wa idh qala rabbuka, na anatukumbusha tukio kubwa kabisa tunatakiwa tulijue, ambalo sisi hatukuwa tumehudhuria wakati huo. Wa idh qala rabbuka, na ikumbukwe aliposema Mola wako, lilmalaikati, kuambia malaika, Inni, hakika mimi, khaliqun basharan, nitaumba mtu, min salsali min hama'in masnun, kutokana na hilo dongo la ufinyanzi, kutokana na tope iliyovunda. Maneno haya katika sura hii yanajirudia mara tatu. Yote ni kutusisitizia sisi tukumbuke asili yetu. Hapa mara ya pili limeshajirudia na mara ya tatu utaliona tena. Kwa hivyo nimeshalieleza kule kwa kirefu, sina haja kurudia. Lakini Mungu anawaambia malaika, mimi nitafanya hivyo. Adhana mnasemesha Mungu, inni khaliqun, hakika mimi nitaumba, basharan, mtu, min salsalin, kutokana na dongo la ufinyanzi, min hamain, kutokana na tope, masnunin, iliyovunda, iliyokaa muda mrefu, nitamtengeneza mtu huyo. Fa idha sawaituhu, basi nitakapokwisha msawazisha, nitakapomweka sawa. Kuna kitu kinaitwa taswiya, kuna khalqun wa taswiya, kuna kuumba na kuweka sawa. Mafundi wanajua, unapotengeneza ukuta unaweza sasa ukawa umeshachapia chapia kupeleka saruji yako ile, alafu ikishakuwa imekaa kote unapitisha mwiko kuweka nini sawa. Vinginevyo itakuwa kuna sehemu imetuna, imevimba, singine imebonyea. Sawaitu. Wale mafundi wakishapasua mbao wanachukua nini, wanapiga landa, wananyoosha, wanapiga msasa, ile ndio sawaitu. Akina mama wakisha kupika wale wanachukua mwiko sasa, anautia maji kidogo, alafu anaweka sawa, asema kupambia, ile ndio sawaitu. Na wakati mwingine anaipitishia njia kama vile mistari hivi, unapata ule utandu uliokuwa mzuri sana pale. Yote ni sawaitu. Wale wa bara kule wakisha kupika ule ugali, wakishaupakua wanautia kwenye kisufuria kidogo, alafu unaurusha rusha kwa sababu unaubimba bimba, unageuka duara, umeviringa hivi, alafu pa wanaushusha kwenye sahani. Ile ndio sawaituhu. Uweka nini? Wewe ukaenda kwa kinyozi atakupiga mkasi au mashine, alafu baadaye ataanza kukuweka sawa kidogo, huku anachonga chonga, ni ile sawaituhu. Tumefahamiana? Fa idha sawaituhu, basi nitapokushamweka sawa. Na humu mna mahadithi mengi mengine ya uongo. Wanasema Ibilisi alipita akamkuta Adam kishaumbwa kwa udongo, lakini bado hana roho, hajawekwa sawa. Akachukua jiti akamtia kwenye tumbo hapa, sema hili bwana halina maana yote. Basi Mwenyezi Mungu akaona ile kasa, basi pale nitafanya kitovu. Mahadithi ya kuokota haya. Kwa hivyo hichi kitovu kasababisha Ibilisi kututia jiti si. Bado gani wanayo eh? Kijinga tu eh? Porojo tu hizo eh? Mwenyezi Mungu mwenyewe asema fa idha sawaituhu, nitakapomsawazisha mimi mwenyewe kwamba hapa patakuwa pana macho, hapa pana pua, hapa pana mdomo, hapa pana masikio, hapa kitovu, hapa duburi, hapa sehemu ya kutolea haja ndogo. Sawaituhu, hapa nitamtia kwapa, kono liweze kuzunguka hivi na kwa nini, kila kitu sawaituhu. Vinginevyo tungekuwa kama sanamu la Karume, umenyosha kidole bandarini ndio basi, au Forodhani ndio vile vile, huna chochote. Sasa sawaituhu, takapomsawa sawazisha, kumweka sawa. Aidha sawaituhu wa nafakhtu fihi, na nikapuliza ndani yake, min ruhi, kutokana na roho yangu. Ndio maana roho inakuwa ni sehemu tofauti na mwili, sababu bwana mwanadamu ni mwili na roho. Sasa mwili umetokana na udongo, kesha useme, lakini roho imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Wa nafakhtu fihi min ruhi, na nikampulizia kutoka kwenye roho yangu. Kwa ni kitu maalum cha Mwenyezi Mungu hicho. Inaonekana katika tafsiri ya neno roho kuna maneno mengi sana, lakini roho yangu sio kwamba ni roho ya Mungu iliyomganda yeye. Roho yake anayoimiliki Mungu, anayo roho kaimiliki kama hazina. Tuseme kama vile wewe una gesi mtungi mzima, sasa basi lete wewe mtungi wako mdogo, nitakujazia gesi yangu kwenye mtungi wako. Kwa Mwenyezi Mungu ana akiba ya roho. Kwa hivyo nitatoa huko kwenye roho yangu nimpe, nimuingizie yeye, kama nilivyowafanyia malaika na wanyama na miti na wadudu waliotangulia kabla yake, na hata hao majini, basi naye nitampa.
Fa idha sawaituhu, nitakapomsawazisha, wanafakhtu, na kumpulizia, na kwa kama vile kuchukua pampu ukajaza mpira wa baskeli, nitamjazia. Na hii ndio inatufanya turinge, tutembee, twende huku, na ndio maana Mwenyezi Mungu asema anipe mwenyewe, inna lillahi wa inna ilaihi, anipe gesi yangu. Akishaichukua basi. Ukitaka hiyo kwa urefu sana utaiona kule kwenye Alwaqia, idha balagat falaula idha balagatil hulqum wa antum hina idhin tandhurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Balagati ruhul hulqum, roho itakapofika kwenye koromeo. Na hii inaonyesha kuwa aghlabu roho inatokea juu, inakuwa kama vile mfano mpira umefungua valve wa basket, so ndio utakapotokea pale. Lakini je, ikiwa pancha utatokea wapi? Ndio anasema mtu mbaya roho yake inatoka kwenye duburi, anapiga shuzi kubwa, ndio moja kwa moja na oksijeni yote imekwenda nje, na mahala pote hapo mnakwenda chafi, na anaondoka, kwa sababu ndio tundu kubwa iliyobaki baada ya mdomo. Kuna tundu gani kubwa baada ya mdomo katika mwili wa binadamu zaidi ya hiyo? Alafu zinafuata za pua. Haya basi, wanafakhtu fi min ruhi, nitakapompulizia katika roho yangu, kwenye stoki, kwenye store yangu, ghala yangu ya roho, nitatoa nimpe. Faqa'u lahu, basi angukeni kwa ajili yake, sajidina, hali ya kuwa ni wenye kusujudu. Waqa'a yaqa'u, kuanguka. Faqa'u lahu, angukeni kwa ajili yake. Faqa'u lahu, angukeni kwa ajili yake, sajidina, hali ya kusujudu. Anayesujudiwa ni Mwenyezi Mungu, lakini sababu ya kusujudu ni kumuumba nani? Adam, kwa ajili yake. Watu wengi hapa wanababaisha maneno kidogo, wasema malaika waliamrishwa kumsujudia Adam. Kumsujudia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Adam, ndio maneno yanavyonyooshwa. Tunasema hivyo, lakini ifahamike kwamba kinachokusudiwa sio kumsujudia Adam, kumsujudia nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kumuumba Adam. Kwani wewe sasa hivi ukiambiwa umetangazwa kuwa ndio milionea wa nchi hii, si utaanguka kusujudu kumshukuru Mwenyezi Mungu? Sasa pale unamsujudia nani? Aliyekutangaza? Unasujudia zile milionea au unamsujudia Mwenyezi Mungu kushukuru kwa ajili ya lile lilokuja? Hata kule kwenye Yusuf, fakharu lahu sujada, wakaporomoka kwa ajili yake kusujudu. Sio kumsujudia Yusuf, kumsujudia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kumpa Yusuf cheo kile. Na tangu mwanzo alisema ya abati inni raaitu ahada ashara kaukaban washamsu wal qamara raaituhum li sajidina, nilivyoona kwa ajili yangu mimi wanasujudu, siona nsujudia mimi. Kiumbe hasujudiwi, anasujudiwa ni Mwenyezi Mungu, madhumuni tu. Faqa'u lahu, angukeni kwa ajili yake, sajidina, hali ya kuwa mnasujudu. Basi ikatokea hivyo, Mwenyezi Mungu akamsawazisha Adam, akamtia na roho. Malaika waliposhuhudia lile, fasajada almalaikatu kulluhum ajmaun. Pana maneno hapa umeachiwa uyajaze mwenyewe kwamba ndio ikawa hivyo hivyo, kwamba Adam akaumbwa na akasawazishwa na akapuliziwa roho. Sasa ikawa hivyo, fasajada almalaika, wakasujudu malaika kulluhum, wote. Hapa nathibitisha tena maneno yangu ya kila siku kwamba neno malaika katika matumizi fasaha ya lugha ya Kiarabu ni wengi, sio mmoja. Malaika wanakuwa wengi. Antumina billahi wa kutubihi wa rusulihi, umwamini Mwenyezi Mungu wa malaikatihi, na malaika wake, sio mmoja, wote. Wa kutubihi, na vitabu vyake, sio kimoja, vyote. Wa rusulihi, na mitume yake, sio mmoja, wote. Kwa hivyo malaika ni wengi, lakini sisi tumechukua Nafikiri kwenye Kiarabu cha broken cha kuvunja vunja na sio Swahili tukasema malaika anakuwa mmoja. Tumemwona malaika au atakuja malaika au atateremka malaika. Yule mmoja kwa Kiarabu anaitwa malaku. Qul yatawaffakum malakul mauti alladhi ukila bikum. Malaku ndo mmoja, au jaa ma'ahu malakun. Malak ndo mmoja, malaika ni wengi katika matumizi fasaha ya lugha ya Kiarabu. Ndio tushazoea sisi tunasema malaika mmoja kwa malaika wakiwa wengi malaika, basi tuvumiliane tu, lakini katika kutafsiri tuwe makini kwamba kuna upotoshaji tunaofanya sisi katika matumizi ya lugha na kuna ule umakini wa tafsiri. Kwa umakini wa tafsiri malaika ni wengi. Imefahamika? Fasajada almalaikatu, basi wakasujudu malaika, sio akasujudu malaika. Kulluhum, wote. Hilo la kwanza, hakuna aliyekataa kusujudu. Kulluhum, wote. Na hii inaonyesha wazi kwa Ibilisi si malaika, kwa sababu kasema malaikatu kulluhum, wote. Kwa hivyo Ibilisi aliyekataa si malaika. Tumefahamiana? Lakini wenzetu wa imani nyingine wanasema Ibilisi ni malaika aliyeasi. Wanasema, wanamuita Lucifer. Wanasema Lucifer is an angel disobeyed an order of the Almighty God. Wanasema yule ni malaika aliyekataa kuitekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Sisi tunasema malaika la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumaruna. Kwa hivyo hatukubali kwamba yule ni malaika, yule si malaika. Halafu isitoshe ajmauna, kwa pamoja. Hizi taukidi mbili, kullu ni taukidi na ajma ni taukidi. Kulluhum ajmauna, wote tena kwa pamoja. Hili la pili linaonyesha kuwa lile jambo lilifanyika kwa pamoja, sio kila mmoja kwa wakati wake na kwa mahala pake. Yaani kama vile waliswali swala ya jamaa. Unaweza kusema watu 10 wamesali magharibi leo, lakini kila mmoja akawa kasali peke yake. Lazima watu 10 wamesali magharibi kwa jamaa, ni kitu tofauti. Kulluhum, wote tena ajmauna, kwa pamoja, pale pale wakaanguka wote kusujudu. Na hii inaonyesha umuhimu wa kutekeleza amri katika njia ya umoja. Sasa malaika wamefahamu kuwa amri ile ya kuwa faqa'u lahu sajidin, angukeni kwa ajili yake kusujudu, ni amri yetu sote na kwa umoja wetu. Na hapa ndipo inapokuja nguvu ya swala ya jamaa. Swala ya jamaa inatumithilisha sisi na malaika walipotekeleza amri ya kusujudu kwa kuumbwa nani? Adam. Na kwa hivyo swala ya jamaa inatunyanyua daraja kuliko swala ya mtu peke yake. Tumefahamiana? Hatusemi akisali peke yake haisihi, lakini tunasema kwa pamoja ndio kinachotafutwa. Fasajada almalaikatu kulluhum ajma'un, wakasujudu malaika wote kwa pamoja, illa ibilisa, isipokuwa huyu mnyambi kitimbakwiri. Illa ibilisa, isipokuwa Ibilisi. Na ndio maana qiraa mashuhuri cha Qur'ani Ibilisa kwa kesi hizi zote ni kumtia fatha, ikiwa illa ibilisa, baada kullu majmauna illa ibilisa, illa ibilisa. Katika yale mengine tu qala ibilisu kule utamtia dhamma, lakini huko kote illa ibilisa, kwa sababu istithna hii unamvua kuwa yeye hakuwemo katika waliosujudu, mustathna mansubun, wala si badali ya malaika tu. Kwa kusema illa ibilisu umemfanya kama ni badali ya malaika. Illa ibilisa, isipokuwa huyu kitimbakwiri mnyambi Ibilisi. Yeye wanauliza watu, imemuhusu nini amri ya malaika na yeye si malaika? Kwa sababu alikuwa pamoja nao, na historia inatuambia ya waandishi tu kwamba huyu alikuwa katika majini, kwa sababu Surat Kahf imesema kana minal jinni fafasaka an amri rabbi. Na inasemekana kwamba majini waliasi, Mwenyezi Mungu akawaangamiza, lakini malaika walipopeleka maangamizi wakamkuta huyu mdogo.
Wakamchukua. Mwenyezi Mungu akawaambia, kwa nini huyo? Akasema, ya Rabbi, huyu mdogo tutamlea sisi, tutakaa naye aini naye, lakini alafu mtamjua. Ndo wakafuga nyoka, wakafuga nyoka, wakafuga nyoka. Alipopea akapata sumu, wakajua kwamba huyu nyoka si nyungu nyungu. Akawa nao pamoja. Ilipotokea amri tu akaonesha ule ukhabithi wake. Lakini haya yanajazwa na watu wa historia, sio ukasema Qur'ani imesema hivi, imesema hivi, eh? Na kufafanulia yanayosemwa na watu wa historia ya dini, eh? Illa Ibilisa, na hili Iblis asili yake ni mtatanishi, mtata. Ablasa manake ametatanisha. Kwa hivyo huyu ni mtata na mtata kwelikweli lakini ndo lishazoeleka kuitwa Ibilisi, eh? Wao kule wanamwita Lucifer. Illa Ibilisa, isipokuwa yule mtata, mnyambi, mkorofi, ndo huyo Ibilisi. Wengine wanasema hili wala si jina lake, hii ni sifa yake tu. Lakini sasa kujua jina lake kuna maana gani? Hakuna ulazima wote, kwa sababu hata malaika hapa hawakutajwa kwa majina yao. La msingi ni ile tabia. Illa Ibilisa aba, aligoma au alikataa kata kata. Usije ukaitafsiri ile aba aba utowei waezua, sio ile aba ya kwenu nyie. Ah, hii aba aligoma. Aba ni kukataa kwa nguvu zote, ndio maanake kugoma, alidinda. Aba aligoma, akakataa kabisa kwamba mimi hilo sifanyi katu katu katu, sifanyi. Na msingi wake mtauona kwa nini agome. Aba aligoma an yakuna kuwa maasajidin, pamoja na wenye kusujudu. Hakutaka kuwa nao katika msimamo wa kusujudu, akasema hilo mimi sifanyi. Kwa hivyo hakutaka kuwafuata malaika. Yeye malaika anawataka kwa mambo yote wanakwenda kurudi pamoja. Ilipofika kwenye hili tu akaonesha ile asili yake kwamba mimi si malaika bwana. Time muda basi tufike hapa kwa leo. Aligoma an yakuna kuwa maasajidina, pamoja na wenye kusujudu. Tufike hapa inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi.